Lakini tu kanipa angalizo kwamba hizo dawa mara nyingi zinakuwa zina madhara makubwa mwilini. Sasa mimi nikajiongeza mwenyewe, nikasema sasa kama nitaamua kutumia dawa ya Dr. Msigwa halafu natumia ARV, sasa hata nitakapokuja kuanza kukufuatilia kwamba nimepata nafuu wapi, itakuwa wapi, nikasema ngoja ni take risk. Nikasema acha niache kutumia ARV, nitumie hizi dawa za kwake, kwa vile ni mwezi mmoja tu na nusu. Baada ya hapo tu nikikaribia kumaliza, nitamtafuta Dr. Msigwa nimwambie kwamba natakiwa kufanya nini. Nakumbuka wiki ya 5 ilipofika nilikupigia simu nikamwambia niko wiki ya 5 dokta, nifanyeje? Ukaniambia nenda kapime. Mimi nikasema hapana, wacha nimalize dozi ndio niende nikapime. Nisije nikaenda kupimwa halafu nikaja nikawa na wasiwasi kwamba labda pengine kwa sababu nilikuwa sijamaliza dozi ya kwako. Kwa hiyo nilipomaliza dozi ya kwako nikakupigia simu, nikaenda kupima kwa kipimo cha kwanza kabisa, kile ikawa inaonekana ile simple tu ambayo inaweza kutumika nyumbani, ikawa inaonekana imefikia. Ukaniambia hapana, kapime kipimo kingine. Sasa kliniki ya kwangu ilikuwa imeshawadia, nikaenda nikasema hapana, niende kule nikapime niangalie pia na vitu vingine zaidi ya hapo. Kwa hiyo nilivyokwenda Nairobi, kwanza kabla ya kwenda Nairobi nilikuwa nilipima nikarudi Arusha. Daktari wa kwangu akaja akanipigia hapo katikati, akaniambia na unatakiwa uje, hawa virusi wa kwako wamepanda, wako juu sana kiasi kwamba sasa tunaogopa kwamba wako huko hatarini, tunaona kama kwamba vile dawa unazotumia hazikufai. Uje kwa ajili ili tuweze tuchukue damu tuoteshe, tujue dawa ipi itakayokuwa inafaa kwa ajili ya kupambana na hao virusi. Sasa nilivyokuwa wakati huo, sasa mimi nimeshaacha pia hiyo hapa katikati, nikawa na wasiwasi kwamba sasa nimeshaacha kutumia ARV, kumbe na virusi vimeshapanda, lakini niko natumia nani dawa ya Msigwa, sijajua itakuwaje. Kwa hiyo nilipokwenda mimi hospitalini, daktari wangu sikumficha, nilimwambia ukweli, nikamuuliza unamfahamu Dr. Msigwa? Akaniambia hakika. Nikamwambia sasa mimi sijatumia ARV sasa mwezi mmoja na nusu, na wewe ulikuwa unaniambia virusi vyangu vimepanda viko juu. Nilikuwa naomba kabla hujapata dawa nyingine yoyote ufanye nini, unipime wingi wa wadudu na CD4 kwamba je, ninaendelea vipi? Akaniambia hakuna shida, ndio akanichukua kipimo, lakini akaniambia kwa sasa hivi nisitumie dawa ya aina yoyote mpaka kipimo kitakapotoka, kwa sababu tumewaotesha na tukwenda kuotesha hawa wadudu ili tujue wewe dawa ipi halisi inayokufaa. Kwa hiyo usitumie dawa nyingine yeyote. Nikawa nimekubalia. Sasa juzi akanipigia simu akaniambia majibu yako Dorika yamekwisha kutoka. Maana nikamwambia ndio. Baadaye hatukuelewana. Jana akanirudia sasa kunipigia mimi tena simu, akaniambia tumeangalia katika nani wale virusi hawaonekani, not detectable, yani hawaonekani. Kwa hiyo ninaamini, akaandika hiyo message iko pia, ameandika message. Ninaamini ile dawa uliyokuwa unaitumia itakuwa ilikuwa na CD4 yani itakuwa ilikuwa na CD4. Amesema ninaamini kwamba dawa ulikuwa unaitumia itakuwa ilikuwa ina CD4. Kwa hiyo sasa hawaonekani, lakini